Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya neema na kibali alichotupatia. Tunamtukuza Mungu kwa sababu ya siku ya leo ambayo Bwana ametupa nafasi ya kuwa hapa tena. Mimi ni rafiki yako Evangelist and Apostle Emmanuel Panuel wa madhabahu ya Shilloh Prayer Center Church iliyoko Maina, Mwanza, jirani na Alliance Girls. Na siku ya leo kwa neema ya Mungu nimeambatana na mtumishi wa Mungu. Huyu ni mwalimu wa zoni ya Buzuluga na Meko. Watu wanaotoka Buzuluga mpaka Meko, huyu ni mwalimu wao, mwalimu wa zoni, anawasimamia watu wa huko. Yeye anaitwa mtumishi wa Mungu Emanueli. Kwa neema ya Mungu majina yetu yanafanana. Haleluya.
Amina.
Amen. Basi anaweza toka kusalimia kwa kukuambia Bwana Yesu asifiwe, alafu akakukaribisha kwenye kipindi, alafu tukaendelea.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nawakaribisha kwenye kipindi.
Amen. Amen. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu. Tumefurahi kuwa na wewe tena siku ya leo hapa.
Amen.
Mahali popote pale ulipo, tunamshukuru Mungu kwa sababu ya neema hii ambayo Mungu ametupatia. Na tumekuwa na mfululizo wa somo zuri ambalo tumekuwa tukiendelea nalo, Utakatifu Nguzo ya Maisha ya Mkristo. Na nilisema tunapomaliza somo hili vitatoka vitabu vinavyohusu utakatifu nguzo ya maisha ya Mkristo, na zitauzwa nakala mbalimbali, na Bwana atakusaidia utakapopata nakala hii, itakuwa ni msaada mkubwa sana kwako. Na siku ya leo kuna jambo moja ambalo nataka tujifunze kutoka kwenye kitabu hiki ambalo nimekiandika kwa msaada wa Mungu na msaada wa Roho Mtakatifu. Nitauliza swali hili na tutaenda kulijibu. Kristo anayeishi maisha matakatifu ni yupi? Kama ndio kwanza umewasha redio yako, mimi naitwa Evangelist and Apostle Emmanuel Panuel. Evangelist unaongea Kiingereza. Okay, naitwa mwinjilisti na mtume. Emmanuel Panuel wa madhabahu ya Shilloh Prayer Center and Church. Kanisa inaitwa Shilloh Prayer Center and Church, liko Maina, jirani na Alliance Girls. Tunamtukuza Mungu kwa sababu ni mahali ambapo utakutana na miujiza wako, nguvu ya Mungu isiyokuwa ya kawaida, neno la Mungu lisilogoshiwa, ajabu, ishara na miujiza. Kama huduma aliyofanya Yesu duniani ndio tunayofanya mahali pale, na hakika yake Mungu anatumia kwa namna kubwa na ya ajabu isiyokuwa ya kawaida. Sasa nataka tujifunze Mkristo anayeishi maisha matakatifu ni upi. Alafu baada ya hapo tutaomba, tutapokea simu na tutasikiliza shuhuda na mambo mengine kama hayo yataendelea hapa. Can you prepare for us? Tuandalie shuhuda hapo, angalau tusikilize shuhuda hata moja leo. Bwana anataka leo angalau watu wa Mungu wasikie shuhuda yale Mungu anayofanya kwenye madhabahu yake. Wewe unanisikiliza, naitwa Evangelist and Apostle Emmanuel Panuel. Namba yetu ya huduma ni 0618671273. Ukifika Maina, unaweza ukapiga namba hizo na ukaelekezwa na ukafika vizuri kabisa. Au mahali popote pale ulipo Mwanza unaweza ukapiga namba hizo na ukaelekezwa. Kuna binti yangu mmoja anaitwa Zawadi. Ni Zawadi yule yuko Kisesa. Sijui kama kuna mtu alisikiza radio. Ijumaa akasema yeye kila akitaka kuja kanisani roho inamkataza. Nikamwambia sio roho inakukataza. Ni maroho ya giza, na sio roho yake, roho za giza zinamzuia. Nataka nikutane naye madhabahuni siku moja katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nitasoma hapa, Mkristo anayeishi maisha matakatifu ni yule anaishi kwa kumpendeza Mungu, akijitenga na uovu na dhambi za kila aina, huku akizishika sheria na hukumu na maagizo yote ya Mungu. Unaelewa? Kimaandiko Mungu wetu anafurahishwa na watakatifu waliopo duniani. Hivyo kwa sababu hiyo utakatifu unaonekana katika maisha ya kila siku, na huo ndio unaompendeza Mungu. Mungu ili linaelezwa vizuri kwenye kitabu kile cha Zaburi sura ya 16 na mstari ule wa 3. Kitabu cha Zaburi 16 mstari wa 3, unaweza kusoma pale ulipo msikilizaji wangu. Maandiko yanasema watakatifu walioko duniani ndio walio bora, hao ndio niliopendezwa nao. Nataka nikwambie, kuna mtu anasema hakuna kuokoka duniani wala hakuna utakatifu. Utakatifu ni duniani wala sio mbinguni. Utakatifu ni duniani wala sio mbinguni. Utakatifu ni duniani wala sio mbinguni. Utakatifu ni duniani wala sio kuzimu. Hautaenda kule mbinguni ndio ukaenda kuwa mtakatifu, wala hautaenda kuzimu ndio ukaenda kuwa mtakatifu. Una practice utakatifu hapa, na inawezekana. Inawezekana kuishi maisha ya kujitenga na uovu, kuishi maisha ya kujitenga na dhambi, kuishi maisha ya kukataa uovu. Haleluya.
Amen.
Ukisoma kitabu kile cha Petro wa kwanza sura ile ya 15 mstari wa 16 anasema iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Ina maana Mungu anatuita tuishi maisha ya kumpendeza, kwa sababu utakatifu ni maisha wala sio maigizo.
Bali ni maisha ya kuishi huku ukimuonesha Mungu kwamba unampenda, unamcha, unamtii, unamheshimu kweli kutoka moyoni. Kuna maisha matakatifu ambayo si ya maigizo. Maisha matakatifu ya kweli yanatoka moyoni. Kuishi maisha matakatifu ya kweli yanatoka moyoni sio kuonekana kwa watu. Kuna mtu ameshuhudia leo ushuhuda, anasema alikuwa ni mtu wa kupenda magomvi magomvi. Kai. Tena akasema mpaka movie alikuwa anapenda kuangalia movie za wanaochinjana mapanga. Za magomvi magomvi. Anasema hata nyumbani kwake alikuwa amalizi wiki kama hajagombana na mume wake, kama hajapigana na mume wake. Lakini Bwana Mungu amemsaidia, anasema mpaka sasa hata hasira hana. Na huo ndio utakatifu wenyewe. Ukiokoka ubadilike na tujue kweli huyu amebadilika. Dunia ikikuona ione kweli huyu amebadilika. Kaya zeteria mando robokolia. Evangelist, unasema nini? Tuhubiri kuhusu kuvunja mizimu. Wewe tutavunja mizimu, lakini kwanza uwe mtakatifu kwa jina la Yesu.
Amen.
Yeah. Sasa kuna swali moja nataka tuulize hapa. Kwa nini maisha matakatifu ya maigizo hayana faida? Kwa sababu maisha ya maigizo hayana faida. Yaani kuna maisha matakatifu ya maigizo na kuna maisha matakatifu. Utakatifu wa maigizo, kujionesha mbele za watu. Hata kama ukitembea kwa kunyata usikanyaga sisimizi ikafa, kama unatenda dhambi hautaziona mbingu. Na maisha ya maigizo hayatakupa faida yoyote. Sasa kuna kitu niliandika kwenye kitabu hiki nikasema kwa nini maisha matakatifu ya maigizo hayana faida, na nikajibu kama ifuatavyo. Nikasema majibu yanaonyesha kwa nini maisha matakatifu hayana faida wala thawabu yoyote. Kwanza kabisa, Mungu anaangalia moyo, sio muonekano wa nje, wala sio matendo ya nje ya kujionyesha mbele za watu kwamba wewe ni mtakatifu. Ukizingatia sana hakuna faida yoyote ile kumdanganya Mungu. Maana ni Mungu anayeangalia moyo wako sawa sawa neno lake katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 7. Maandiko yanasema, lakini Bwana akamwambia Samueli, usitazame uso wake wala urefu wake wala kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana huutazama moyo. Kai. Unamwona mtu, unaona sura, unaona umbo, unaona jinsi anavyofanya. Mungu haangalii umbo, Mungu haangalii sura. Mungu anautazama moyo. Mungu anautazama moyo. Mungu anautazama moyo. Kwa hiyo hata kama ukifanya utakatifu wa maigizo kwa watu, ujue hautakusaidia. Utakatifu wa kweli unaanziaga ndani ya moyo, sio kwenye maneno mazuri, mavazi ya kidini au sura na muonekano wa matendo unayatenda mbele za watu. Zingatia, unapokuwa mtakatifu sirini, utakuwa na nguvu nuruni. Utakapokuwa mtakatifu sirini, utakatifu ni yale maisha ambayo what are you doing when we can't see you? Unafanya nini saa ambayo hatukuoni? Unapokuwa peke yako. Unapokuwa peke yako wewe mwenyewe umeketi hapo ulipo kwenye hiyo biashara, hapo nyumbani kwako, huko kazini kwako, unapokuwa mwenyewe, what are you doing? Unafanya nini? Utakatifu wa sirini una provoke nguvu za nuruni. Jambo la pili, kwa nini utakatifu wa maigizo hauna faida? Yesu alikemea unafiki. Yesu alikemea unafiki. Utakatifu wa maigizo unatafsiriwa kama unafiki mbele za Mungu. Yesu hakupenda maisha ya utakatifu wa maigizo kabisa. Na akaufananisha kama makaburi yenye wafu. Yaani Yesu aliuchukia kabisa maigizo. Ndio maana anahubiri utakatifu ili usudi watu waelewe. Yesu ndio maana nimewaambia hata wale wana maombi wa kanisani kwamba siku ya redio wao wanakaa redio wao wanasikiliza. Usiende kuomba usikie haya maneno. Sasa ungejuaje kama Yesu aliuona utakatifu ni unafiki? Na Yesu anauona utakatifu wa maigizo, sorry. Na je, ungejuaje kama Yesu aliuona utakatifu wa maigizo kama makaburi yenye miozo? My God. Yesu anafananisha utakatifu wa maigizo kama makaburi yenye wafu na miozo ndani yake, lakini nje yamejengwa vizuri, kwa ustadi mzuri, wanaweka na vigae makaburini. My God. Yamejengwa kwa ustadi. Mwingine amejengewa na nyumba kwenye kaburi, lakini tukichimba mule ndani, my friend, kule ndani kuna vitu vyenye ambavyo vinasikitisha. Lakini kwa nje yamejengwa vizuri, ustadi wa hali ya juu sawa sawa. Neno la Mungu linaandika kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ya 23 mstari wa 27. Evangelist, haya maneno unayatoa wapi? Kwa hiyo mimi sijakwambia usijenge makaburi. Usijue kama mimi sijakwambia usijenge. Lakini nataka nikwambie utakatifu wa maigizo unafananishwa na ule utakatifu wa kuigiza ni kama hiyo kujenga makaburi. Kitabu cha Mathayo 23:27 mpaka 28, maandiko yanasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, Kwa kuwa mnafanana na makaburi yaliyopakwa chokaa, nayo kwa nje yanaonekana kuwa mazuri, bali ndani yake yamejaa mifupa ya wafu na uchafu wote. Vivyo hivyo ninyi kwa nje mwaonekana watu kuwa wenye haki, bali ndani mmejaa unafiki na maasi. Mungu apendi utakatifu wa maigizo. Kama unanisikia popote pale ulipo, amua kweli kumpenda Mungu kutoka moyoni. Na ukimpenda Mungu kutoka moyoni, ndio utaona Mungu anatokea kwenye maisha yako.
Amen.
Hakuna saa utaona Mungu anatokea kwenye maisha yako kama hujampenda kutoka wapi? Kutoka moyoni. Sema amina.
Amina.
Nataka useme amina kubwa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Yesu apende maisha ya kuigiza. Yesu anapenda mwanadamu apate badiliko la ndani kabisa kutoka moyoni. Siku ya Ijumaa nilifundisha hapa nikasema toba ni badiliko la akili na moyo. Sio tu kuumia, nimezini tena, nimesema tena uongo, nimesengenya tena, nimepiga tena leo kaumbea. Toba ni badiliko la akili na moyo, sio kusononeka. Mungu nisamehe, nimesengenya. Ukimaliza siku tatu, siku mbili umesahau, umo tena kwenye dhambi wewe. Yesu hapendi. Mwambie jirani yako Yesu hapendi hapo nyumbani.
Yesu hapendi hapo nyumbani.
Haleluya. Jambo la tatu, kwa nini utakatifu wa maigizo Yesu Kristo hautaki?
Amen.
Kwa sababu ibada ya kweli si ya midomo tu. Nimeandika hapa nikasema, niliwahi kufundisha kanisani kwetu Shilloh Prayer Center Church siku moja, nikasema kama tungeweza kusikia mioyo ya watu inaongea nini muda wa ibada, tungesikia kelele zingine mbaya ambazo si ibada. Na Mungu anasikia moyo kuliko midomo. Ukisoma maandiko yanasema watu wao niheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Kuna mafundisho ni maagizo ya wanadamu, sio maagizo ya Mungu. Watu wao ndo wale ambao wanamheshimu kwa midomo, lakini mioyo yao iko mbali na Mungu. Wanafundishana maagizo yao wenyewe kanisani kwao, sijui wapi walipo, wanafundishana maagizo yao wenyewe kabisa. Kutoka ndani anajua kabisa anamkubali Yesu kwa midomo, lakini moyo wake uko mbali naye. Maisha matakatifu si tu kusema kwamba Bwana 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 asifiwe, Bwana haleluya haleluya, shalom shalom shalom, uwe na amani, shalom, bali ni kuishi mapenzi ya Mungu. Niliwaambia siku moja hivi, hata kanisa la Mungu haliwezi kukua na kuongezeka kama viongozi na washirika na watu walio kanisani na wachungaji hawatakubali kuishi maisha matakatifu na kujitenga na dhambi za siri. Si kwa nini leo Roho Mtakatifu amesisitiza sana hapa, my God. Na nafikiri kuna mtu huko anafundishika katika jina la Yesu.
Amen.
Utakatifu wa kweli huzaa matunda. Ndio maana hutakiwi kuishi maisha ya maigizo, kwa sababu utakatifu wa kweli huzaa matunda. Ukisoma kitabu kile cha Yakobo sura ya 2 mstari wa 17. My God. Ay. Acha nisome tu maandiko haya alafu nielewe, maana naona kama muda wangu umeisha alafu nataka nimalize. Ukisoma Zaburi ya 51 mstari wa 7, maandiko yanasema, tazama wapendezwa na kweli iliyo moyoni, nawe utanijulisha hekima kwa siri. Mungu anapendezwa na kweli iliyo moyoni, sio maneno matupu ya midomo. Msikilizaji wangu, ikiwa ndio kwanza umekaa kwenye redio yako na kunisikiliza, mimi naitwa Evangelist and Apostle Emmanuel Panuel wa madhabahu ya Shilloh Prayer Center Church iliyoko Maina jijini Mwanza, jirani na shule ya Alliance na Malanga Masani, na kuombea katika jina la Yesu uanze kuishi maisha matakatifu.
Amina.
Ikiwa umesikia neno hili na moyoni mwako unatamani kabisa kumpa Yesu maisha, nataka urudie sala hii. Sema, e Bwana Yesu, naja mbele zako, nisamehe dhambi na makosa, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike leo kwenye kitabu cha uzima.
Ee Bwana Yesu, naja mbele zako, nisamehe dhambi na makosa, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike leo kwenye kitabu cha uzima.
Kuanzia leo nimeokoka na nimesamehewa.
Kuanzia leo nimeokoka na nimesamehewa.
Asante Yesu kwa kunisamehe.
Asante Yesu kwa kunisamehe.
Asante Yesu kwa kunisamehe.
Asante Yesu kwa kunisamehe.
Ninakushukuru, ninasema asante kwa kunisamehe katika jina la Yesu, amen.
Ninakushukuru, ninasema asante kwa kunisamehe katika jina la Yesu. Amen.
Msikilizaji, hivyo ndivyo tunavyopokea msamaha wa Mungu na hivyo ndivyo tunavyookoka. Namba zetu za simu ni 0618 67 12 73. Siku ya leo tulikuwa na ibada kubwa ya dhabihu za kiagano, na nimefundisha kwa habari ya maagano, na nikamwambia maagano ni bima za kiroho, na nikatoa mifano mingi sana na nikafundisha vizuri. Lakini pia Mungu ametuhudumia kwenye eneo la unabii. Mungu ametuhudumia kwenye maeneo mbalimbali. Watu walikuwa na shuhuda, wamemshukuru Mungu kwa matendo makubwa ambayo ametenda, na tumemwona Mungu hakika yake. Mchungaji Alfred, tunaweza kupata ushuhuda hapo angalau, kama upo karibu tuendelee tu kupokea simu na kusoma meseji za wasikilizaji, alafu tuendelee.
Lakini msikilizaji, ikiwa unatoka maeneo ya Kisesa, unatoka maeneo ya Igoma, unatoka maeneo ya Kishiri, unatoka maeneo ya wanahitaji hii mitaa Kishiri, kote huko, hiyo mitaa ya huko kote kote kote, njoo mpaka Buzuruga, shuka Buzuruga, panda bajaji zinazokwenda Maina, shuka kituo kinaitwa Maina Alliance. Kanisa lipo Alliance Girls. Alliance Girls. Ukifika hapo Alliance Girls, mwisho wa fence ya Alliance Girls utaona jengo la kanisa limeezekwa na bati la blue. Hapo ndipo Shilloh Prayer Center and Church. Usikose kufika madhabahuni pa Bwana kwa ajili ya ukombozi, kufunguliwa na malezi ya kiroho. Tuna ushuhuda hapa. Haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo msikilizaji, Bwana Mungu anafungua watu kwa namna ya ajabu na matendo yake ya ajabu na nguvu zake nyingi za ajabu. Ikiwa ndio kwanza umefika kwenye redio yako kwa sababu ya muda, wacha tupokee simu na tusome message. Namba yetu ni 06 18 67 12 73. 06 18 67 12 73. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi kwa namba hiyo na ukapiga simu na tukakuhudumia na tukakuombea. Ikiwa una machangamoto mbalimbali, una shida mbalimbali, una mateso mbalimbali, kuna vitu vinasumbua maisha yako, Yesu Kristo atakuhudumia leo. Kuna namba, kuna simu inaita hapa. Aha, kwenye line, hello.
Halo mchungaji.
Naam, unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Napiga simu kutoka wilaya Misungwi mkoani Mwanza, naitwa Sospito kutokea kata ya Buingo hapa.
Kutoka Buyunga Misungwi. Karibu sana Mr. Sospita.
Ningependa uniombee mchungaji.
Ninakuombea katika jina la Yesu, Bwana Mungu auangazie mwangaza nuru yako na njia yako. Yesu Kristo afungue malango ya kazi kwenye maisha yako.
Amina. Asante mchungaji.
Mungu akufungulie malango ya uchumi wako.
Amina.
Nataka uniambie kwa habari ya uchumi wako una namna gani kwa sasa?
Sasa hivi nina duka tu la jumla ili inaenda pole pole sana, sio kawaida.
Una duka la jumla lakini linaenda polepole sana. Sasa katika jina la Yesu ninakuombea biashara yako itakutajirisha.
Amina.
Itakutajirisha.
Asante mchungaji.
Tunateka kata nzima ya Buingwa chini ya miliki yako kwa jina la Yesu.
Na
Amen.
amina.
Mungu akufungulie nuru na mwangaza wa mbinguni.
Amina.
Uwe hai na uishi kwa jina la Yesu.
Amina.
Wasalimie Buingwa, tutakuja kuhubiri Injili.
Amina.
Usikose madhabahuni pa Bwana, tukutane madhabahuni.
Mungu ni mwema.
Amen.
Amen.
Mungu akubariki kutoka Misungwi. Aha. Niwaambia leo kuna watu wanatoka mpaka Sengerema wanafika madhabahuni.
Amina.
Ikiwa ndio kwanza umefungulia redio yako, unatoka maeneo ya kwa mfano Nyasaka, unatoka maeneo ya Maduka 9, unatoka maeneo ya huko kote Kilimanjaro hapa Siasi kuna Bwiru, njoo mpaka Buzuruga, shuka kituo cha Buzuruga, panda bajaji zinazokwenda Maina, shuka kituo cha Maina Alliance. Ukifika Maina Alliance, enda Maina ya Alliance Girls, hapo ndipo madhabahu ya Bwana ilipo. Ukifika utaona jengo la kanisa limezekwa bati la blue. Hapo ndipo Shilloh Prayer Center and Church ilipo. Unatoka maeneo ya Kilimanjaro, unatoka maeneo ya Iloganzala, unatoka maeneo ya Pasiansi, njoo mpaka Buzuruga. Unatoka Buhongwa, kuna watu leo wamekuja madhabahuni wanatoka Buhongwa. Ikiwa wananisikiliza sasa hivi, ninaendelea kuwaombea katika jina la Yesu. Wako hai.
Amina.
Wako hai.
Amina.
Wako hai.
Amina.
Kuna mtu mmoja amekuja madhabahuni leo kutoka Buhongwa. Mtoto wake ameugua ugonjwa wa degedege mpaka ameacha shule. Ana mwezi mzima haendi shule kwa sababu anaumwa mtoto. Nimemuombea. Na ikiwa wananisikiliza sasa hivi, ninawapatia uhakika huu. Ugonjwa huo umeisha leo katika jina la Yesu.
Amina. Amina.
Ugonjwa huo umeisha leo katika jina la Yesu.
Amen.
Ikiwa ndio kwanza unatusikiliza, unaweza kupiga simu namba 0618 67 12 73, 0618 67 12 73, na Bwana akakugusa kabisa.
Amen.
Huyu anasema Waisu wa Mtare, Waisu wa Mantare. Aha. Yaani mchungaji, kila mpango ninaofanya sifanikiwi. Hivyo pesa hupotea na mtu nikimkopesha anirudishi. Umepigwa na roho ya umaskini.
Ninakuombea kwa jina la Yesu. Ninakuombea kwa jina la Yesu. Ninakuombea kwa jina la Yesu.
Amina.
Ninakuombea kwa jina la Yesu.
Amina.
Bwana akunusuru na akunasue kwenye huo mtego.
Amina.
Huyu anasema naomba ni mchungaji, nimebarikiwa sana na naomba uniombee mume wangu apate pesa. Nipo Nyasia Kisesa, naitwa Neema. Na kuombea Mungu akusaidie na mume wako apate pesa katika jina la Yesu.
Amina. Amina.
Aha. Huyu anasema mimi Shija Lukanya Lenda. Naomba mchungaji uniombee mume wangu Shinyanga Lusana aache pombe. Ninamwombea mume wako kwa jina la Yesu.
Amina.
Awe salama kuanzia sasa.
Amina.
Ninang'oa roho ya ulevi ndani yake.
Amina.
Yesu Kristo amfanye kuwa mtu mpya katika jina la Yesu.
Amen.
Yesu amfanye kuwa mtu mpya katika jina la Yesu.
Amen.
Yesu akufanye kuwa mtu mpya kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen. Namba yetu ni 0618671273. Wewe uliyetuma jumbe unaweza kufika madhabahuni pa Bwana kwa ajili ya ukombozi na mambo yakawa sawa kabisa. Huyu anasema Rafaeli Wenyegezi, ninaomba ninunue gari yangu mwenyewe, sio ya bosi wangu tena. Mungu si akufanyie muujiza Rafaeli Wenyegezi.
Amen.
Utoke kwenye ajira, Yesu Kristo akupe gari yako mwenyewe kwa jina la Yesu.
Amen.
Ninafungua malango yako, nafungua malango yako Rafaeli. Malango yako yawe wazi kuanzia sasa.
Amen.
Kuna mtu ametoa ushuhuda wa malango kufunguliwa leo, kama umeona kanisani. Anatoa ushuhuda mpaka anasahau mengine kai. Mpaka anasahau mengine. Anasema nimesahau lingine kwanza, ilianza hivi. Kazi zinakuja nyingine juu ya kazi, nyingine juu ya kazi, nyingine juu ya kazi. Hiyo ndio tafsiri ya anga kufunguliwa. Nami nafungua anga lako Rafaeli katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana afungue anga lako na akupe gari yako toke kwenye gari la mabosi katika jina la Yesu.
Amen.
Kuna line hapo, kuna simu inapiga hapa. Kwenye line, hello.
Halo mchungaji.
Naam, unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Mimi naitwa Mage, natokea Sagala Mwanza.
Mage kutoka Usagara Mwanza, karibu sana.
Mimi mchungaji, kwa kweli nafanya kazi za baa.
Ndio.
Nimefanya kazi za baa ndani ya miaka 10.
Miaka 10. Ndio.
Kwa kweli mchungaji, yaani nishashindwa kabisa kuacha hiyo kazi.
Na wewe moyoni mwako unataka kuacha hiyo kazi?
Na nina nia kweli, yaani hapa nilipo nimejikaza kuanzia mwezi wa 8 mwaka jana tarehe 5 mpaka sasa.
Ndio. Ndio.
Nikaanza kuabudu kwenye dhehebu la Kibaptisti iliko hapa Usagara.
Ndio. Ndio.
Lakini imefikia sehemu tena, yani natamani kabisa kurudi kwenye hiyo kazi. Yaani moyo, yani unajisukuma tena nirudi kwenye hiyo kazi.
Moyo unakuvuta tena, unakusukuma kurudi kule.
Kwenye hiyo kazi.
Kaya na. Ulipoacha ulikuwa unafanya kazi gani?
Nilikaa tu, nilifungua ka kibanda hapo, nikawa nauza mkaa au nikipata kibarua ninapiga hivyo.
Okay, sasa sawa, umesema unaitwa nani?
Margaret.
Margaret, kuna jambo moja ambalo unatakiwa kufanya. Na jambo hili Yesu Kristo analifanya kwako kuanzia sasa.
Amina.
Jambo la kwanza, Yesu, naona muujiza wa duka kwako.
Sawa.
Sema asante Yesu.
Asante.
Kwa sababu nimeuona kabisa na unakuja.
Amen.
Amina.
Na Mungu anapouleta, ninakuhakikishia kuanzia sasa kwenye hiyo biashara yako ya kawaida, Mungu anakwenda kukufungulia anga lako.
Amina.
Amina.
Anga lako linaenda kufunguka kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Yaani utaona ajabu, utaona maajabu, wateja watakavyokuja wewe mwenyewe utashangaa, utapata mtaji na utafanya duka na anga lako litafunguka, hautatamani tena kurudi kwenye hiyo kazi.
Amen.
Amina, mtumishi wa Mungu.
Amen. Nimefurahishwa sana na ulichokisema hapa, na ninatamani nikuombee katika jina la Yesu.
Amen.
Ninakuombea Yesu Kristo akupe nguvu ya kusimama katika wokovu katika jina la Yesu.
Amen.
Upate nguvu ya kusimama katika wokovu kwa jina la Yesu.
Amina.
Upate nguvu ya kusimama katika wokovu na Yesu akutunze na kukuhifadhi katika jina la Yesu.
Amina, mtumishi wa Mungu.
Amen.
Amen. Mungu akutunze na kuhifadhi na kuombea na kuombea. Bwana akulinde na kuhifadhi katika jina la Yesu.
Amina, nashukuru.
Amen. Mungu akubariki. Nimefurahishwa na ushuhuda huu. Lakini changamoto anapata ni kwamba anatamani kurudi Misri. Kuna watu wanatoka Misri alafu shetani anawavuta Misri. Uwe na uhakika. Kuna maeneo ukiwa Shetani atakuvuta kwenye vitu ambavyo hukutakiwa kufanya. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Methali, Biblia ya Kiingereza naipenda, inasema bad company corrupts good behavior. Yaani company mbaya inaharibu tabia nzuri. Ukisoma Biblia ya Kiswahili inasema mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Unaona, kumbe hata mazungumzo tu mabaya yanaharibu tabia njema. Kwa hiyo malango ya maeneo alikuwa anafanya kazi yalikuwa yana changamoto, lakini Yesu amesha kukomboa kwa jina la Yesu. Mpaka sasa uko huru Margaret, endelea na wokovu. Huyo anasema shikamoo mchungaji, marahaba, Mungu akubariki. Kwa majina yangu naitwa Joseph Benedicto, niko Kwimba. Naomba niombee mchungaji, naumwa kiuno na miguu sana. Benedicto, sasa hapo ulipo simama. Simama hapo ulipo. Anza kunyoosha miguu yako. Anza kunyoosha miguu yako. Anza kunyoosha miguu yako. Anza kufanya ambavyo ulikuwa huwezi kufanya, alafu nitumie message nyingine au upige simu uniambie nini kimetokea. Najua muujiza umeshafanyika. Huyu anasema shalom baba, naitwa Glory. Nabarikiwa na mafundisho, nahitaji uniombee kuhusu masomo yangu, Mungu anisaidie nipate ufaulu. Na kuombea Yesu akupe ufaulu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Katika jina la Yesu. Yesu akutendee na akupe ufaulu.
Amen.
Popote pale unapotusikiliza, mimi naitwa Evangelist and Apostle Emmanuel. Kwa neema ya Mungu Bwana ametupatia neema ya kuwa hapa siku ya Jumapili na siku ya Ijumaa, mida na masaa kama haya, kuanzia saa 2 mpaka na kuendelea, kuanzia saa 2 usiku na kuendelea. Bwana ametupatia neema na tunaelekea mwisho kabisa. Wakati tunaelekea tamati, nataka nikuombee, lakini pia nakukaribisha madhabahuni pa Bwana, mahali ambapo utapata ukombozi, ishara, miujiza na ajabu, na Mungu atafanya kwenye maisha yako. Acha nisome message hii ya mwisho, alafu nitaomba na watu wa Mungu hapa na nitaachilia nguvu za Mungu kwenye maisha yao. Anasema mimi Sospita Black kutoka Kabale Buhingo, naomba mchungaji muombee mke wangu Meklida Machibia Kilasa, muombee mguu umepata ajali ya pikipiki. Ninakuombea mifupa iunge tangu sasa katika jina la Yesu.
Amen.
Pale pale ulipo msikilizaji wangu, ninataka niombe na wewe katika jina la Yesu. Nataka tuombe na Yesu Kristo atakugusa pale ulipo. Una shida yote, una changamoto yote, shika maeneo yenye shida. Ikiwa ni moyo wako, kamata moyo wako, nataka nikuombee. Nasikia kwenye ulimwengu wa roho kuna mtu ana shida ya moyo na anasikiliza redio hapa. Yesu Kristo akuponye, uwe hai, uwe hai. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai, ninatangaza afya, natangaza uzima, natangaza uponyaji, natangaza afya, natangaza uzima, natangaza uponyaji katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Ninazuia magonjwa, ninaharibu mateso, ninaharibu maumivu, ninaharibu maumivu ya kila aina na mateso na magonjwa ya kila aina. Bwana Mungu akufanye kuwa hai. Popote pale unaponisikiliza, Bwana Mungu akufanye kuwa hai. Afya yako irejee tena, uzima wako urejee tena, na nguvu zako zirejee tena. Yesu wa Nazareti akufanye kuwa hai katika jina la Yesu Kristo. Uwe hai, uwe hai, uwe hai, uwe hai katika jina la Yesu Kristo. Ninakuombea nguvu, ninakuombea msukumo, na ninakuombea neema ya kufika madhabahuni pa Bwana kwa ajili ya ukombozi na malezi ya kiroho.
Amen.
Bwana Mungu akutendee muujiza. Ninakuaga usiku wa leo, uamke salama kesho na ufanye majukumu yako salama. Ninakutakia heri, wiki yako iwe salama, na mwezi mpya unaoanza mwezi wa 4 uwe mwezi wa baraka na mwezi wa mavuno mengi. Bye bye, shalom. Mungu akubariki.
Amen.